Truth and standing on the truth which is our foundation and coming out victorious. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tumezaliwa ndani ya ufalme na katika huo ufalme tunahitajika tukakue, tusibakie kuwa watoto. Na ndio nakuta wengine tu wazee lakini tu watoto mbele za Bwana na kuelewa ama kwa mambo ya ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio swali itakuwa, utabaki kuwa mwana hadi lini? Utabaki kuwa kama mtoto hadi lini? Maana hata aliye kwa tumbo inafika wakati ambao lazima azalike. Praise the Lord. Lazima atoke hapo ambapo amekuwa anazoea kubebwa na kukula tu hapo, lakini atoke na akaendelee kukua. Praise the Lord. Na ndio nakuta hata kama mama hatajitayarisha na ifike siku ya kufungua mimba, itafunguka tu. Praise the Lord. Na huyo mtoto atakuwa, upende usipende. Maana kusudio na mpango wa Mungu ni akaendelee kukua kwa kimo, kwa maarifa na hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwa roho. Tunahitaji kutoka wakati tuliokoka, tulipewa funguo za kuingia kwa ufalme na kutembea, kuona ama kupokea kila uzuri na kila faida iliyo ndani ya neno la Bwana. Na ndio tunaambiwa wengi bado hawajafikia, wengi bado hawajaelewa, wengi bado hawashikanishi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko lakini hatushikanishi. Bwana Yesu apewe sifa. Na swali ni je, unashikanisha ama unangoja ushikanishiwe? Maana kama ni ya kushikanishiwa ni kama kukarabati. Najaribu kukupepeta pepeta, kukushikilia shikilia, lakini je, wewe unafanya ile yako? Maana hata darasani mwalimu anasomesha na anaambia mtoto hiyo pande ingine kubwa ni yako ukaweze kumalizia. Praise the Lord. Wale wanalishwa ni hao wadogo, lakini chuoni unapewa like 10%, 20%, alafu naambiwa enda ukasome ujazie hapo pengine. Hivyo ndivyo ilivyo kwa ufalme. Na ndicho kitu ambacho tunaona Waebrania sura ya 5 mstari wa 12 inanena kuhusu watoto wa kiroho wasioweza kula chakula kigumu kama githeri. Wamezoea maziwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebrews chapter 5. Na ndio nitaweza uliza wewe, mambo haya yanaponenwa, yanapofundishwa ama Mungu anaponena, unaelewa ama unapotea? Kama yule Myunani alikuwa anasoma na haelewi chochote. But the wisdom of God and the Spirit of God when is upon you, you are able to understand and discern the purpose and the will of God. Because it's not about your mind anymore. It is about yielding to submission of our Lord Jesus Christ and understanding him better. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio Waebrania sura hiyo ya 5 mstari wa 12 anasema, for though by this time you ought to be teachers. Imagine wewe sasa unafaa kuwa mwalimu kwa neno, kwa kiwango chako na kiasi chako, kwa yule mwingine na kwa kijiji na mahali popote unapokuwa. But what is happening? You need someone to teach you again and again the principles of oracles of God. Yaani unahitaji uambiwe tu mambo ya Mungu, mambo ya mbingu tu. Unahitaji mtu mara kwa mara akufundishe huu ufalme ni nini, umejengwa juu ya wokovu, juu ya kusamehewa, lakini hujui mbele ya hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hatuwezi dumu hapo, lazima tukaingie kwa zile mambo ya ndani sana ambayo si ya hapa juu juu. Na ndiyo kitu ambacho anaendelea na kusema, and you have come to need milk and not solid food. Tumekuja kutamani tu tuendelee kukunywa maziwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kutapikiwa hata ndege kwa kiota anakaa tu na kutumainia mama. Anaposikia amekuja ni kufungua mdomo amwagiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hataki kujua nini kitakuja, bora tu afungue mdomo kiingie. Lakini wokovu si hivyo. It's not garbage. Bwana Yesu apewe sifa. Si kila kitu kinaingia, lazima ujue ni nini kinaingia na nini si cha kuingia na nini ambacho ni cha dhamani. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu Wakristo wengine wanakimbizana na zile vitu za hapa juu ambazo hazikufikishi mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wimbo nilifundishwa na mtoto wa Sunday school. Mimi najua hujai kusikia. Wakristo wengi ni kama chombo ama meli inayo zama kwa bahari. Kazi yao ni kufanya nini? Kwenda mbele, kurudi nyuma. Wao kazi yao ni kuyumba yumba.
Hivyo hawana mwelekeo na hawana pa kwenda na hawajielewi. And it's something to be pity about ourselves if we are like that. Maana tumeumbwa tukaelee na tukatembee. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu mstari wa 13 anasema, for everyone who partakes only of meat is unskilled in the word of righteousness. Kama wewe ni mtu wa maziwa, hauja qualify kwa neno ya haki, huja qualify kwa mambo ya haki. Na ufalme wa Mungu anasema nini? Tafuteni kwanza haki na nini ingine? Ufalme wangu na haki, na mengine yote. So hata yeye anatuambia kiti chake cha enzi kimejengwa juu ya haki. Bwana Yesu apewe sifa. So if you cannot understand what is righteousness, what is walking in light, what is walking in holiness, purity, how are you going to say you are walking in a salvation that you understand? Maana hiyo ndiyo kitu. Na ndiyo Yesu aliambia yule aliyekuwa anaitisha mali, akamwambia laiti ungejua ufalme huu si wa mali, lakini kuna vitu ambazo zimefichwa mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe kama utaweza kuzielewa na ufichue ama ufungue kile chako, maisha yako inakuwa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. For he is babe, ama is a baby. If you cannot comprehend more than just forgiveness and sanctification, ufalme wa Mungu ni zaidi. Hata damu tuliambiwa it does much more than forgiveness and sanctification. Maana imebeba baraka zote. Na ndiyo Yesu akasema yeye amekuja kumaliza yote. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama wewe ni Mkristo na huwezi elewa hayo, hakuna warfare utaweza, hakuna vita na ushindi utaleta kwa maisha yako. Na ndio nakuta Wakristo wengi ni wa kusisimuka mbele za Bwana, ni watu wa dini ambao ni mambo wamefundishwa mtindo na wajui mbele hapo, hata ukweli hawana, na maisha yao itabaki vile. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi naomba maisha yako yasibaki vile. Usiwe mtu wa kwenda mbele nyuma, mark timing. You are not moving. You may think you are moving, but when you go front, you go back. You are just there, not doing anything, but doing harm to yourself. Verse 14 says, but solid food belongs to those who are of full age. Chakula ngumu zito kama githeri, hiyo ni ya watu ambao wamekomaa ndani ya ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. But solid food belongs to those who are of full age. That is, those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Who are mature, those who are able to discern this is good, this is bad, this is right, this is wrong. Those are people who are walking in pursuing righteousness. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because we are told that is how the kingdom is. And we get to see if we are not going to get into the word of God, we are going to be just here on top.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaweza kukua kama hatutaingia ndani ya neno la Bwana na mafundisho ya Bwana.
Amen.
Na kama we ni mtoto, kile utakachosoma hakina manufaa kwako, hautakielewa. Lakini Yesu alisema nini? Imefunikwa kwa yule ambaye hajaokoka kikamilifu ama hajaweza kubainisha, kutofautisha mema na mabaya. Maana yule ameweza kufikia hiyo kiwango ameweza kuyaona yote, hata yaliyofichwa ndani ya mistari yake. Maana haijawekwa kwa hapa juu juu, kila mtu achukue na ikamfaidi. Tunaambiwa ni faida kwa wale wa ufalme.
Amen.
Hata shetani anajua neno, lakini haimsaidii na hajui nguvu yake. Lakini Mkristo halisi aliye na ufunuo, kile anachokipata hapa kinambadilisha maisha yake, kinazalisha kile unachotaka. Maana ni neno ambayo si neno tu, ni neno ambayo ni uwepo wa Mungu, na ni neno ambayo ndio kisu na silaha ambao tumepewa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio tunaambiwa tumeitwa ndani ya wokovu, na kuna vitu ambavyo tumepewa. Jambo la kwanza, tunabadilishwa, tunakuwa watoto wapya. Si yule mtu wa kale yule umezaliwa vile ulizaliwa, lakini tunazalika mara ya pili. Nikodemo akauliza itawezekana aje? Na ndio nakuta jambo la kwanza ni kupokea wokovu kupitia mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili ni kupewa Roho wa Bwana akakutawala na akajaa ndani yako ili ukaelewa haya mambo. Na jambo la tatu ambalo ni la msingi na muhimu.
Ni kubeba na kutunza neno la Bwana katika maisha yako na kwa moyo wako. Maana hautaweza lolote na hautafika mahali popote bila neno la Bwana. Hata ukashinda tu kuombewa, hata ukashinda kuambiwa miujiza na nini, bila neno la Mungu hakuna mahali utaenda. God brings forth his blessings and you shall protect them and carry them over by his word and by prayer. You shall overcome the enemy by the word and by prayer, because you need to pray in the word, and you shall open every door. You shall release every blessing. Praise the Lord. So we need to understand. And that is what Peter is saying. When you check in the book of 2 Peter chapter 3, verse 15 and 16. Tukiwa hapa Tuesday, tuliweza kupitia hiyo neno. Na ndiyo Peter anasema hii injili na hii neno imeandikwa na Paulo kwa wengi wamepotea na waelewi lolote. Maana yale ambayo ameandika na kuyaelezea si wengi wanaishika. Na ndio hata hapa tunaona anazidi kunena kuhusu wengi ni watoto. Bwana Yesu apewe sifa. 2 Peter chapter 3. Tunaweza soma mstari maana kuna kitu iko hapo tukaelewe ni kwa nini tunasisitiza kutembea na neno la Bwana. 2 Peter chapter 3 verse 15 to 18. Verse 2 Peter chapter 3, chapter 3 verse 15 to 18. The word says, remember that we are saved because of our Lord, because our Lord is patient. Tumeokoka na tumekombolewa kwa sababu ya huruma na uvumilivu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Because I think it's in that chapter verse 9, he says, if it is just because of God's grace. God doesn't want to destroy us, don't want to finish us before we receive the salvation. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo anaendelea na kueleza, our dear brother Paul told you that same thing when he wrote to you with the wisdom that God gave him. The word of God is a revelation. It is something which God is speaking to us. Even today, as the word comes, God gives us. Anatupa hiyo neno ikatujenge, ikatufundishe na tukaelewe ni nini ambacho Mungu anacho nasi. Mstari wa 16 anasema, that's what he says in all his letters when he writes about these things. Haya yote ndiyo anayoyanena na kuyaguzia kwa barua zake zote. There are parts of his letters that are hard to understand. Kuna sehemu katika waraka za Paulo ambazo si rahisi kuelewa. Wengine wanazielewa vibaya, wengine wanazitafsiri kujipendekeza, na wengine wanabadilisha, wanatoa ule ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Paulo ndiye anaambia watu kukunywa kidogo ni sawa, anawaambia tena msikunywe. Na mwisho anasema hakika ustahili kama wewe ni wa aina hii. Bwana Yesu apewe sifa. Because people they like contradicting. Ukiangalia hizo barua kuna mambo mengi. Hata angalia mambo na ndoa. Chapter 7 verse Corinthians anaongea mambo ya ndoa na wanandoa na wale hawajaoa. Na ndio tunaona watu wana maswali mingi. Hata Yesu alikuwa anaulizwa maswali even about divorce. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nakuta ni maswali tata, lakini alikuwa anawaambia hivi ndivyo Mungu anataka na hivi ndivyo Roho anasema, kila hakijaandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. So we need to be in the spirit to understand every word as we read it, not to misconceptualize it, si kuibadilisha ama kuipotosha ama kuiweka vile ambavyo istahili. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea na kusema, and some people give a wrong meaning to them. Na watu wengi ama wengine wanaipea maana potofu hiyo neno ambazo Paulo ameandika. These people are ignorant and weak in faith. They are just babies. That's why they are weak in faith. That's why they cannot understand the word which Paul is writing to them. This also give wrong meaning to the other scriptures. They also give wrong meanings to the other scriptures, but they are destroying themselves by doing that. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kubadilisha neno vile istahili, unaharibu maisha yako, unaharibu Ni ya kutufundisha tabia na mienendo na desturi za haki. Na kama watu hawatafundishwa na kuelewa neno ya kweli, wataondoka mbali na Mungu, watakuwa watu wa kukimbia kwa dhambi.
Amen.
Lakini kama watu wataelewa neno ya kweli, waitafsiri vile inastahili, watamwogopa Mungu zaidi, watampenda Mungu zaidi, wataona baraka za Bwana, watadumisha baraka za Bwana na wataitwa wabarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu tunaambiwa tukalinde mioyo yetu, ibilisi asikuje kuiba, maana ataiba ile nzuri akipanda mabaya.
Amen.
When you are spiritually asleep, tunaambiwa na wenye mabaya watakuja kupanda nini? Magugu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Yesu anasema na wakati utafika nikang'oe kile kibaya kimepandwa, alikuwa ananena wakati wa Mafarisayo waliokuwa wanafundisha injili potofu, wakibadilisha vile wanataka. Na ndiye anawauliza nyinyi watunga sheria, mbona mnachukua mamlaka za kufundisha watu kunihusu, na pia hata nyinyi hamtaki kunielewa? Because we are in that generation and we need to warn ourselves. We need to be warned. Tukajue tunahitaji kushikilia neno la Bwana na kuitunza na kuielewa, maana kama utasikia si vile inavyosema, si vile inavyokuwa inatafsiriwa, kataana nalo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwani utapelekwa wapi? Maana utakaa tu naona mtu anaambiwa kitu na anasema amen amen na kutenda vile anaambiwa, akijua bado imepotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kama vile mtu naona anatenda dhambi na kuchukua mstari fulani anajificha nao, ama anajaribu kubadilisha kujificha hapo katikati. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio nakutanga tu akunywa, si Paulo alisema tukunywe kidogo. Yeye anakuambia hapo na amekwama hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine wanaoa wakioa mabibi wengi hapa vile katiba inasema, anaanza kusema Daudi walikuwa na wengi, hao wengine walikuwa na wengi. Lakini si hiyo Mungu ndiye anasema kaa na mmoja.
Mm.
Through thick and thin. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So we are playing with the word. Na mahali kwingine kama hakuna ukweli, that is how they are playing with the word. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But we need to stick to the true word and true interpretation of every word that it may bring forth every blessing and every fruit from our Lord.
Amen.
Na ndiyo anaendelea na kusema they also give wrong meanings to other scriptures, but they are destroying themselves by doing that. Verse 17, dear friends, you already know about this. Kwa hivyo ni tahadhari, mkae mkijua hilo. Vile hao wanaambiwa wanajua, wasiseme wajui, hata tusisemange hatujui. Ni kila kitu Wakristo tunapenda kusema hatujui, hii ikifanyika sikujua, sikuona, but you are very much aware. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunajua na tunaelewa. So he says, so be careful. Do not let those evil people lead you away by wrong they do. Usikubali hao waovu au wadanganyifu wakuongoze, wakupotoshe, wakuelekeze kwingine. Be careful that you do not fall from your strong faith. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Linda imani yako. Unajua naambiwa shikilia sana ulicho nacho.
No.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
The true faith, the true God whom you have known. You should not allow anyone in the name of whatsoever to teach you about another God of things you don't know. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana tumejua Mungu. Na Mungu ndiye anatuambia, na wakati tulikuwa tunaabudu vitu tusizozijua, wakati tunaona Mungu tunajua.
Amen.
Na anatuambia now this is me and this is the right way. Na ndiyo anatuambia no turning back when you have seen him and he has shown you the way. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tunahitaji tukasisitize hapo, tukashikilie kwa imani. Na ndiyo anasema kama tutafundishwa neno hiyo ya ukweli itakuwa na manufaa kwetu. Verse 18. He says, but grow in the grace. If we are to grow in favor, in grace, we need the true word of God. If we need the blessings of God which add no sorrow, we need the true word of God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Whether utaipenda ama utaipenda, sikia tu inakuchoma, sikia tu wewe hutaki kutii, lakini baki kuwa ndio neno ya kweli.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Mungu anasema nini? Hata wengine watafundisha lakini hawataifuata. Kwa hivyo usifuate vile wanafanya na vile wanakaa. Maana neno inatuelekeza jinsi ya kukaa, si pastor. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana nasema wengine watakuambia cha kweli vile ilivyo, lakini ukiwaangalia kile wanachotenda it is contrary, opposite. Na ndio Ambia Bwana, nilitenda kwa vile nilikuwa na kopi yeye vile anafanya anatenda, lakini neno imeniambia hivi. Maana Mungu anasema na atakuja kuhukumu kwa hiyo neno. Ulitenda hii haki, hii ni nzuri ama ni mbaya? Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unakuta katika hiyo neno linaambiwa we will grow in grace and in the knowledge of our God. Katika kuelewa na kudumu ndani ya neno hiyo iliyo kweli, tutakuwa kwa fahamu, kwa maarifa ya kumwelewa Mungu, kuelewa ukuu wake, kuelewa jinsi alivyo, kuelewa na hiyo neno kindani na kuelewa yale mambo Kristo alileta kwetu. Glory be to him now and forever. Bwana Yesu apewe sifa. That is all God is. That is how God is. Na ndicho kitu nakuta Wakristo tu wanatembea tu na wave. Ile tulisema wanataka kufurahishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi hata mimi nikiona mkitaka kufurahishwa nitakuja hapa niwafurahishe. But what reward are you going to get after I make you happy? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa manufaa gani na faida gani kama urekebishi watu, kama uamini hii ndio tabia ya mbinguni na hii ndio italeta baraka kwetu? Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndio Bwana anasema si haya mambo mingi tunakimbizana nayo, lakini anataka watu wanashikilia amri zake na kuzitii, kuzitekeleza. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hiyo ndiyo italeta haki na ukamilifu. Si kwaya mingi ambayo inatufikisha mbinguni, si kutoa mapepo sana na kupiga nduru ambayo itatupeleka mbinguni. Naweza kuwa ninatulia na natafuta Mungu inavyostahili na nitembee inavyostahili na nikuwe mstari wa mbele kwa wale wakubwa. Bwana Yesu apewe sifa. It's not about what people say. Na ndio hata Yesu tunaona wakati alikuwa anaongea na Mafarisayo, anawaambia hata wengine mmekuwa watu wa kutaka kukaa kwa viti vya mbele ambazo mnataka kutambulikana na kuonekana, lakini mienendo na tabia si vile, iko mbali na kupewa hiyo heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu tunahitaji sisi wenyewe. Mimi nasemanga wacha watu waseme, lakini wewe mwenyewe jiangalie mienendo yako, tabia zako, maana ni wewe na Mungu wako. It's not about us. Bwana Yesu apewe sifa. Si kuhusu kanisa, ni kuhusu mimi na Mungu wangu nikiwa hapa kanisani. Ni kuhusu vile napendeza Mungu wangu na vile ninamuona na vile maisha yangu ananitendea. Bwana Yesu apewe sifa. Because watu wengi hatuelewi kile ambacho tunahitaji. And that is the reason why are you here? Why are you following me? What do you want? Maana na mimi nitauliza kama Yesu. John chapter 1 verse 38. Wengi wamemfuata na nauliza, naona mnafuata mimi, nini mnataka na tunaenda wapi? Maana hata mimi nataka nikaelewe na ukaelewe kwa nini unanifuata na tunaenda wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Because you need to answer yourself that question. Mahali popote ulipo, uko hapo kwa nini? Kwa dhamira gani? Unaelekea wapi? Ama hakuna mwelekeo, unayumba yumba. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tumeambiwa Wakristo wengi wako hapo wanarusha rusha na mawimbi. Wakisikia gari inakuja inaenda hivi, wako hapo. Amen. Amen. Wakisikia kanisa mpya iko pale, wako hapo. Kuna watu wanazunguka hii makanisa yote because they don't know where they are going. Na ndio Mungu alituambia Mathayo, tusidanganywe ufalme wa Mungu kwa mahali fulani ama pale. Maana unakaa kwa mioyo yetu. Don't be cheated. Go there, go here, come here, there. But he says, if for sure you are a true worshiper, it is not only even Jerusalem, but everywhere where true worshippers are, where my spirit is, and you worship me in truth and spirit. Hata ukuwe peke yako, mkuwe wawili, utaona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ina baraka, maana ni Mungu mwaminifu. Yohana anasema nini? Verse chapter 1 verse 38. He says, Jesus asked them, you are here following me. Yes. What are you looking for? Or what is it that you want? Bwana Yesu apewe sifa. Siujijibu hiyo swali, maana mimi sijui. Yohana sura ya kwanza mstari wa 38. John 1 verse 38. Sijui yako inasema hivyo, maana tunahitaji kuwa wasomi wa Biblia. Tunahitaji kuconfirm kile kinachohubiriwa na kile kinachosomwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Jehovah's Witness akikuja akuhubirie, atakwambia weka Biblia yako kando, usiifungue.
Atakuwa anamwambia mstari mahali fulani unasema hivi. Na maana wewe hujui Biblia, utakuwa na kusomea yako yake na utasema imeandikwa, si anakuambia imeandikwa, lakini yako imeandikwa kitu tofauti. So the truth, you must read it and you must follow every word in the Bible. Bwana Yesu apewe sifa. So Jesus is seeing a gathering. Na wengi walikuwa na hata wakati wa alitenda miujiza ya mikate. Mikate tano ikabadilishwa ikakuwa 5,000, si ni kweli? Samaki wakakula wakashiba. Hata mitume walimwambia hata leo hawajakuja kwa sababu ya injili, wamekujia mikate. Na ndio nauliza wewe unafuatia nini? Unafuata wokovu na kufuata kuonyesha Kristo, ama ni nini unafuata? Ama ni msaada? Ama ni urafiki? Maana nasema kutafuta Mungu si urafiki. Na mimi ndio hapo nasemanga sina moyo mlegevu. Hapo mimi nakuwa nimekaa, kama hutaki Mungu hutaki, mimi nitakuhubiria, na kama una shughuli na yeye sawa, utabaki na yeye, atakufuatilia tu. Lakini mimi kwangu moyo wangu utakuwa na huruma kwa sababu unakataa kile kizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nawauliza, you are following. You are following Word of Truth Salvation Ministry. Do you know why you are here? Do you know why you are on this earth? Do you know what you want? Maana saa ingine tunakosa kujibu hiyo maswali. Hata wakati unafanya jambo, ninaenda kutafuta pesa ama unafanya biashara, unajiuliza haya maswali, niko hapa ama naenda hapo kufanya nini? Ni faida gani ambayo ninataka pale? Na kama hakuna kitu yoyote, kae. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama ni wewe hujapanga, lazima ukiweka hayo maswali kwa akili, utaweka kila kitu laini. Why am I here? I'm here for serious business. I'm here to learn the truth. I'm here to know my God. I'm here to strengthen my relationship with God. I'm here to be taught the true word, because that is what is going to change my life. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nauliza, ni nini ingine mnataka? Ni nini ambacho mnaona? Fisi alifuata mkono akitaka, akijua itaanguka akule. Na wewe sijui unafuata nini? Praise the Lord. Because we need to understand. Maana tusipoelewa vizuri tutapotea. Na ndio unakuta hata watu wanaotangatanga kwa makanisa, leo ako pale, ako hapa, hata wengine wanakuja ni muujiza anataka. Akipata muujiza ameenda nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani ni wangapi? Si tumeomba na wao wengi. Lakini mtu ako na mashida ama anataka asaidike, mnaomba mapepo zinatoka nini, alafu anaona, alafu anakaa chini. Utamuona wakati ule mwingine zitakapomrudia ama mambo itakapoharibika. But that's not what we have come for in the house of God. Waliofuata mikate the following day waliulizwa, mitume walisema hao wamefuata ile mikate ya jana. Na ndio Yesu akasema haina shida, wacha tuwapee chakula na tuwahubirie, maana kile cha muhimu ni kuhubiri. Neno ndio ya uzima. Nisisemi ni vibaya wakati nina shida nije kanisani. Kuna watu ambao wanahitaji kusaidiwa, si vibaya, maana Mungu anasema hiyo ni sadaka yenye manukato mbele zake. Sikatai hiyo kusaidiwa mtu akiwa na shida, maana kama huna mahali pengine kanisani utapata msaada. Bwana Yesu apewe sifa. Si vibaya, maana inastahili, lakini haiwezi kuwa ndiyo sababu yangu kuja kanisani. Haikui ni sababu ati nitaenda kanisani kwa vile pastor ananisaidianga. Haki kama ni hiyo, na mimi nijue mimi sitakusaidia, mimi sitaki ukuje. Nataka ukuje kwa sababu nataka Mungu na unatafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mikate itakufikisha mahali. Na ndio nakuta hata mtu akiwa na shida kumsaidia saidia si kwenyewe, msaidie vile atajisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. So we need to understand that we need to answer that question. What is it that we want and what is it that we are pursuing as we are here? We are here to serve God. We are here to understand the truth. We are here to make our foundation stand strong. We are here to be rooted in our Redeemer. Because the word is what will plant you well in your Christ. And you will overcome every storm. You will overcome every situation. You will overcome every trouble. Maana Yesu alisema hata mimi nimeteseka na nimepitia haya yote. Hata wewe utateseka lakini utashinda. Maana nimeshinda. Na ndio wokovu utaambia watu kujeni kwa Yesu, hakuna shida. Njooni kwa Mungu. Na Zaburi 34 inatuambia 17, 18 hadi kuteremka, na mateso yatakuwa mengi kwa mwenye haki ambao umeamua kufuata hiyo njia ya haki. Lakini Mungu Si ni kweli? Hatuna sheria ya kutugovern, nikiamua kwenda hivi na hivi na hivi nitaenda. Lakini neno la Mungu inakuja na inakuweka, inakwambia ni hapo na ni hapo.
Amen.
Pitia hapo. Sasa utafanya nini? Hauna choice. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neema ulipewa na Roho wa Mungu akusaidie ukapitie hiyo. Inakaa ngumu kwa macho, lakini Roho wa Mungu ulipofanyika kiumbe kipya inakuwa rahisi.
Amen.
You don't fight and you don't struggle. You comply. Unakuta tu na unatimiza na unafuata tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unakuta mtu anang'ang'ana na mambo, unakuta saa ingine hajaamua na neema hana, lakini ukiwa na neema hakuna kitu kigumu.
Mm.
Nothing is hard or difficult. Maana si wewe, kile kiko ndani yako kitakunyenyekesha na utatii na ufuatane na master wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tunahitaji tukaelewe Kristo ndiye ambaye tunahitaji. Na ndicho kitu hata Paulo alikuwa anaambia watu, mnichukie, mnipende. Mungu anasema let's only please him.
Amen.
Lakini makanisa kwingi watu wanataka kufurahisha, watu wanataka kufurahisha ama mapasta wanataka kufurahisha watu.
Mm.
Ati ukihubiri hii wataondoka, wacha waondoke.
Mm.
Sababu that is what will help their lives.
Amen.
Hiyo ndio itasaidia huyo mpendwa, ndio itasaidia huyo dada. Na ndio Mungu anatuambia tusinyamaze wakati mambo yanaenda hivi. Tukaongee. Si kudanganya watu mtabarikiwa, mtaendelea kuinuliwa. Maana anasema inua sadaka yako, inua mbegu yako, tuanze kutangaza, declaring. But where will it land?
Mm.
Eh?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Pesa unaweza kuwa nayo. Na hiyo uinue mkono, lakini kama haki hauna, mimi sijui kama itakuja, because God says he will reward righteousness.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
He will reward righteousness, not anything else. Na si vile utadanganya watu.
Mm.
Maana wengi wanapora watu tu in those names. But we need to put the foundation, kwambia mtu ukifanya hivi na vile, hiyo baraka ni sure bet.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is all what you need to do. Si sarakasi, ndio naambianga watu hata kuomba si sarakasi. Naweza kuja niombe hapa nimenyamaza na nimelala hapa kama ana, na Mungu atakusikia na jibu.
Mm.
Hata wewe tutaweza omba bila hata watu wasisikie tunaombea nini, na huyo Mungu atatenda.
Mm.
Maana kwa mioyo yetu na anasikia na anatenda na anaangalia uaminifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
He is not God of partiality. Na ndicho kitu hata Petero wanasema in the book of Acts chapter 10 verse 35 to 36. He says God is not God of partiality. In all nations, in all tribes, in all colors, whoever submits, whoever walks in righteousness, he sees his hand and his blessings.
Amen.
Ndio naambianga watu utabarikiwa hata wakisema oh, kwani ni fulani ashida kubarikiwa. Atashinda kushuhudia.
Mm.
Maana sio unabariki, anatenda kulingana na mapenzi anayebariki. Na anaendelea kupewa baraka wengine wakizikosa. And that is why we can be here in the church. Wengine wanapata baraka, wengine wapati. Sababu gani? Njia za haki ziko namna gani? Maana hiyo ndio inaleta tofauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si hata kutumika, tunaweza tumika, maana Mungu anatuita hata kabla ya kukamilika. Maana nataka tukanyenyekee na tukakuwe na ukamilifu.
Amen.
Na unapokuwa na ukamilifu, ni nini Bwana hatakutendea? Pastor wako anaweza kosa kukuitishia, lakini Mungu anaona na atakupea na atakutendea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana nasikianga ati pastor atachukua. Atachukua nini? Imekuanga siku anasema. Hata ukiondoka, oh, nitachukua hizo baraka. Kwani mimi ndio nabariki? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haki nakwambia hata kama nimetembea na wewe hadi leo, ile baraka umekuwa nayo utaenda nayo. Kama zitakauka kutoka hapo, sitaki kujua. Na siwezi chukua. Ati niseme Mungu mrudishe nyuma mahali alikuwa tukipatana. Doesn't work that way. Kama alitenda mapenzi ya Bwana akabarikiwa, amebarikiwa. Na ndio Mungu anasema anatukuza hata kama haistahili, kama ni ahadi aliweka ataitimiza tu.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo huyo ndiye Mungu ambaye tunahitaji kumtumikia, kumwabudu. Na ndiyo anasema, nataka tusome 2 Timothy chapter 1 mstari wa 10 na 13 na 14. Timotheo wa pili mstari wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 10, 13 na 14. 2 Timothy chapter 1 verse 10, verse 13 and 14. 2 Timothy chapter 1 verse 10, verse 13 and 14. And the word says, let them alone. They are, no. And now it has been shown to us in the coming of our Savior Christ Jesus. Na imedhihirishwa kwa kuja kwa Kristo. Kuna mambo yametobolewa, yamefichuliwa. He destroyed death and showed us the way to have life. Aliharibu mabaya. For the reason Jesus Christ was manifest, it is to come and destroy sin and destroy all the works of wickedness, all the works of the enemy. Na ndio sababu he destroyed death and showed us the way of life. Ametuonyesha nini maisha? Ile watu wanaita maisha, haki iko ndani ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haiko kwa utajiri wa ulimwengu, haiko kwa magari, haiko kwa pesa. Uwe na hiyo pesa, uwe na hiyo magari, bila Yesu, hiyo maisha inakutesa. Wanakimbia kwa Illuminati kwa nini? Wapewe magari, wapewe pesa, lakini ina uzuri gani? Sijaona uzuri wowote ambao wanafurahia hizo vitu.
Amen.
But in Christ he says he has come to show us what is life. The true meaning of life is defined by Christ himself in our lives. Where you will have peace, where you will have joy, where you will have everything that you need at your comfort. Hakuna kitu utakosa. Na ndiyo anasema unapopokea Mungu, umepokea vyote. Maana Wakristo wa hapa juu juu ndio hawaingii ndani wakaweza kuacha huyu mfalme akatende haya mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Amekuja kutuonyesha maisha kikamilifu. Na hii ndio nakuta kama ni Mkristo hapa juu juu. Unajua Yesu alikuja kuniokoa na kunioshea dhambi. Chapter yako imeisha. Kitabu yako umemaliza. Lakini sisi tunajua kuna mengi yaliyo ndani ya hii neno na yale Yesu Kristo alikuja kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja kuleta ukamilifu na kutuonyesha ile njia tunahitaji kufuata, tukafurahie na tukatabasamu maisha yetu, baraka zetu.
Amen.
Ndiyo anaendelea Paulo na kusema, yes, through the good news Jesus showed us the way to have life that cannot be destroyed. Kristo amekuja kutuonyesha jinsi ya kuwa na maisha yasiyoweza kuharibiwa, yasiyoweza kuisha bure. Maana Mungu anasema na watu wangu watapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Wataharibiwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Maarifa iko wapi? Ndani ya neno lake. Na ndio anatuambia tulishike neno lake tukaifiche kwa mioyo yetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Verse 13 it says, what you heard me teach is an example of what you should teach. Kile ambacho unasikia nikikufundisha, endelea kujifundisha na fundisha hata wengine zaidi. Follow that model of right teaching with the faith and love we have in Christ. Fuata tu hiyo njia na huo mkondo wa mafundisho ninakupea na huo upendo wa Kristo, uone kama maisha yako haitabadilika, uone kama huyo Yesu Kristo hatajaa kwa mambo yako yote. Maana anasema anajaa kote, hajajaa kwa moyo, kwa wokovu peke yake. He has come we may have life and life in abundance. We may prosper, we may have health, we may have every good rewards, physically, spiritually, emotionally. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo anaendelea na kusema mstari wa 14, this teaching is a treasure that you have been trusted with. Haya mafundisho ni dhamana ambayo tumedhaminiwa nayo. Protected with the help of the Holy Spirit. Petero akasema guard your heart and be of sober mind, ili hayo mafundisho na hiyo misingi na hiyo neno isiibiwe na isiharibiwe. Maana utafungua nafasi ya kusikia mahubiri potofu, ya kusikia dini zingine, ama ya kuambiwa kuja twende hapa na pale, na hapo utaanza kupoteza na kutikisa kila imani. Bwana Yesu apewe sifa. So we need to understand ourselves and get to understand that God wants us to follow that word. And the word is Christ himself. Nikimaliza Colossians 2 verse 6 to 8. Wakolosai 2 mstari wa 6 hadi 8, mstari 3. Christ is the sure way. And when you are in Christ, you will not be deceived. Hautadanganyika. Hata wakiongea ama wafundishe na usikie ni uongo, utaisikia ikiingia pande hii, unaachilia inatoka pande hii. Unabaki ukidumisha ule ukweli.
Ndio utakupea baraka na ndio utakusaidia, au utaharibu maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukakue ndani ya Mungu, tunahitaji kutembea kwa neno lake usiku na mchana, tukaitafakari, tukaisome na tukaweze kujengeka, kuelewa Mungu na kuelewa mambo yake. Verse 6 says, Colossians chapter 2 verse 6 to 8, you accepted Christ Jesus as Lord. Umeshakubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. So continue to live following him. Haijaishia hapo, endelea kuishi na yeye ukimfuata. Maana nasema na kila mmoja aliyeamua kunifuata na abebe msalaba wake anifuate mimi. Mateso yako, mambo yote ambayo yako mbele zako, pitia ndio ukaweze kuona Bwana. Praise the Lord. Naendelea na kusema mstari wa 7, you must depend on Christ only. Katika haya maisha mtegemee Kristo peke yake. Tegemea neno la Bwana ambayo Daudi alikuwa anasema Zaburi 119, 49 50, alikuwa anasema in that Psalms of 119, 49 to 50, he says, God, I found hope in your word and I trust your word to the latter. In your problem, in your challenge, in your battles, trust your God. Na ndio sababu anasema you must depend on Christ only. Drawing life and strength from him. Hiyo ndio tofauti. When I have accepted Christ in my heart, sina nguvu, mtu yeyote ni mdhaifu. Na ndio tunaambiwa Yesu Kristo ataingia kwa nafsi zetu na Roho wa Bwana. Kwa hivyo nguvu ambayo utahitaji kufanya the extraordinary utakuwa unaivuta kwa Mungu kupitia Kristo. Utakuwa unainyonya in another word. Bwana Yesu apewe sifa. You suck it from Christ himself. The strength, the power, the dominion, the authority. Anything that you are supposed to do, you will do on him ama in him. That's why he said, abide in me and me in you. Without abiding with each other, expect nothing. Expect no fruits. Expect nothing except destruction. He says, we draw life and strength from him, just as we were taught the truth. Vile tumekuwa tukifundisha ukweli, hautabadilika na hiyo misingi iko thabiti. Continue to grow stronger in your understanding of it. Endelea kuimarika na kukua ndani ya kuyaelewa haya mambo kindani ndani. Hata Paulo ombi lake na Petero wanaomba kanisa ikapanuke kimawazo, kuelewa nguvu za Mungu ndani ya maisha yao, kuelewa Mungu na uungu wake, kuelewa kila kitu cha ufalme. Maana si rahisi, lazima unyenyekee, ukadesign na ukaexplore, ukielewe zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Wakristo wengi wako na nguvu na mamlaka, but they don't use, they have never exercised hata kwa warfare kupigana vita zao. Wanazitegemeanga pastor niombee, na yeye mwenyewe anatosha. As long as your ways are well with God and as long as you are with God, call him and call that fire to see whether it doesn't work for you. It will work. Bwana Yesu apewe sifa. And he continues and says, continue to grow strong in your understanding of it and never stop giving thanks to God. Verse 8 says, be sure you are not led away by the teaching of those who have nothing worthy say and only plan to deceive you. Be sure you are not led away. Kuwa makini, usipotoshwe na wanaofundisha mambo mengine. The unworthy say, nothing worthy say, and only plan to deceive. Wanakuja kwa nia ya kukupotosha. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii tumekombolewa, si ni kweli? Shetani atakuja akudanganye, akupotoshe ama haribu imani yako, ndiye ajue hata uombe nini huwezi mguza na hawezi toroka na huwezi mfanyia chochote. Hapo ndio atakufinyilia. Lakini kama umedumisha misingi hata kuguza, na ndio utakuta atakuja friendly. Lakini wakati ameharibu kila kitu na ajua you are just an empty shell, that is the time atakuattack. Ni the time ataanza kuharibu na utakuwa unaweza fanya lolote unless usaidiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo bure tu hawezi, lazima aangalie hii chombo cha Mungu nitakiharibu namna gani, nivunje vunje, nitoe hii na nitoe hii, ndio niweze kuattack vizuri. Na ndio naambiwa watakuja kama Malaika wa nuru, lakini ndani ni mbwa mwitu. Wanakuja wakuhubirie tamtamu, lakini wakianza kukupora utakuwa usha brainwashiwa, utakuwa umebadilishwa, akili zimetekwa nyara, roho wa Mungu aliondoka na ukapandwa roho zingine, hautajielewa. Hata ukiambiwa cha kweli hata na rafiki, hata cha pasta mwingine, hutakubaliana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But when we understand the word, we will live victorious.
Amen.
We will walk to shine. Na ndio anamalizia mstari na kusema that teaching is not from Christ. Mafundisho hayo yanayotupotosha, yanayotudanganya hayajatoka kwake Mwokozi. It is only human tradition and comes from the powers that influence the world.
Amen.
Sasa hii mafundisho mengine yako kwa mitandao. Niliwaambia mmesikia sikia. Those controversial teaching mingi zimetoka underworld. Wanaopinga Kristo na kuanza kubadilisha, and they will start to prove something. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwasikia wengi na Nigeria sasa hivi wanapigana wengi. Kama umefuatilia fuatilia. Bwana Yesu apewe sifa. Because huko wengi wameshaanza na kupigana na kusema oh, huyu amekuwa akitupotosha. Sasa kuna new theory, kuna new teaching ambayo ninaona hii ndivyo inastahili, si vile tumeambiwa na hawa na hawa. Lakini hata ukiangalia from the spiritual point of view, uongo mtupu. Not what is said. Anafundisha na neno lakini ameanza kuigeuza ndio tupotoshwe na tuelekezwe kwa njia zingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tunahitaji tukamakinike na kuelewa, tukinyenyekea mbele za Bwana ili kila neno ya Bwana ikakuwe na faida kwetu.
Amen.
Na ndiyo mimi itakuwa ni shukrani yangu na ombi yangu kusema Bwana, kila neno ulionituma nikapande inaendelea kuzaa, inaendelea kuleta tofauti na matunda kwa maisha ya watu wako.
Amen.
Maana hiyo ndio kitu Paulo alikuwa anasema, is watering, is planting, we plant, we water, tunafanya nini? Tunazalisha, tunakuza ili ikaweze kukua, kukomaa na ikatoe matunda.
Amen.
Maana kama hakuna hicho tunafanya, what is it else that you are coming for? What is it else that I'm doing for you? Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio mimi nasema kama ninaweza kuta sina manufaa, hata mimi naweza choka niambie Mungu, sioni chochote ninafanya, acha nikae chini.
Mm.
Maana ninafaa kuwa na umuhimu na kazi ambayo ninatekeleza kwa mioyo ya watu.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndicho kitu nakuta we must walk with God and he will reveal himself to us.
Amen.
Kwa hivyo chetu tukashikilia ukweli. Na ndio tunaambiwa kanisa la kwanza, ukisoma Acts chapter 2 verse 42, walikaa kila siku kwa mafundisho kanisani na ndani kwa manyumba yao. Lakini sisi kuna kacha tofauti, ni ya kushinda kwa masimu, ya kufanya mambo zetu, lakini mambo na neno na kuomba na kutafuta Mungu hakuna. But we need to change our culture. Tudumishe hiyo culture yetu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu ataenda